Shamra na maandalizi za uzinduzi rasmi wa filamu ya Royal Tour katika jiji la Arusha zinaenda sambamba na ujio wa viongozi mbalimbali wa kitaifa na wa kimataifa. Hapa ni katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Kilimanjaro almaarufu KIA, na nyuma yangu ndiyo ndege hii ya Air Tanzania ambayo imefika na viongozi mbalimbali wakiwemo viongozi wakuu wa taasisi za uhifadhi ambazo zipo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Hapa nakutana na mwenyekiti wa bodi ya Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori nchini TAWA, na yeye ni moja kwa moja katika msafara huu wa kwenda kwenye uzinduzi rasmi wa Royal Tour katika jiji la Arusha.
Kwanza ningependa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kufanya juhudi kubwa ya kukuza utalii Tanzania. Sisi kama TAWA katika kipindi kilichopita cha Uviko tulipata pia matatizo kidogo ya kutokuwa na wageni katika kiasi ambacho tunahitaji. Tunashukuru sana kwamba sasa hivi wito huu wa kwake ambao ameutoa, hali imeanza kurudi kama zamani. Tumepata watalii wengi wa uwindaji na tumepata watalii vile vile mahiri kabisa wa uwindaji. Tunategemea kwamba tasnia hii ya uwindaji itakuza sana utalii katika Tanzania. Kama unavyofahamu kwamba watalii kwa jumla ni watu ambao wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo kutokana na hayo pia wana uwezo wa kuitangaza Tanzania kwa kiwango kikubwa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hiyo kubwa aliyofanya.
Ni kwamba Mheshimiwa Rais sasa amefungua milango kwa watalii duniani kote kufika hapa Tanzania kuja kujionea rasilimali tulionayo. Kama unavyofahamu tuna rasilimali nyingi, tuna rasilimali ya wanyamapori, lakini pia tuna rasilimali kama vile beaches tunazo, lakini pia hata ile landscape ya nchi yetu pia ni vivutio vikubwa sana. Kwa hiyo sasa sisi kama TAWA, kutokana na hiyo filamu, kitu ambacho tunapaswa kukifanya ni kuendeleza ambayo tayari Mheshimiwa Rais amekwisha yafanya. Na kitu cha kwanza kabisa, kama unafuatilia ile filamu, ameongelea masuala ya changamoto ambazo tunazo kwenye maeneo yetu ambayo tunayasimamia. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba zile changamoto tunazifanyia kazi na kuhakikisha kwamba hazipo pia. Lakini pia kwenye ile filamu ameongelea masuala ya vivutio tulivyonavyo, kuvitangaza, kuhakikisha kwamba watu wanavifahamu ili waweze kuja kufanya. Kwa hiyo sisi kama TAWA, kitu cha kwanza kabisa ambacho tunafanya kama nilivyokwisha kueleza ni kushughulikia hizo changamoto, lakini pia na kuhakikisha kwamba tunaongeza thamani ya mazao kwa maana ya rasilimali tulizonazo, na ile thamani kwa upande wetu unaiongeza kwa kuweka miundombinu ya utalii. Miundombinu ya utalii, watalii wakija pale wakute barabara zipo, sehemu za kulala zipo, lakini pia wakute wale wanaotoa huduma pia wawe wamejiandaa, ili wakitoka hapo watoke na experience ambayo itakuwa inatia chachu na kuwafanya waje hapa mara kwa mara.